Mimi ni mkabila. Tukimchagua, yeye alikuwa Mumeru, tukimchagua alikuwa Mwembu, alikuwa Mkikuyu. Mimi nikamuuliza, wewe Kasongo, watu wa Meru walikuchagua, mbona umevuta Japheth Koome kazi? Mbona unapanga njama ya kumvuta Martha Koome? Kwa nini umekataza kijana ya Muthaura amekuwa number 1 kwa KRA, umekataa? Kwa nini Nithi Bridge ulituambia ukiweka Biblia chini mwezi 6 utakuwa umemaliza, umekataa? Sasa mimi nikimwambia mambo ya Meru akasema mimi ni mkabi, akaita hii wabunge wenu wa Meru akawadanganya. Oh, mimi nashindwa kufanya kazi Meru kwa sababu ya Riggy G. Nisaidieni kumfukuza ndio kazi ifanyike. Tangu nitoke kuna kazi imefanywa hapa? Ni wajinga si wajinga? Sasa shitaka moja nilipigiwa pale Senate. Ati ile makosa nilifanya pale Senate na wabunge wenu wameunga mkono. Senator Kathuri amesema ndio. Ati makosa ya Rigathi Gachagua ni kununua shamba Meru. Si mimi ni mtoto ya mama? Sasa mimi nikinunua shamba Meru nirudi nyumbani nikuwe karibu na watu wetu, iko makosa? Sasa huyu senator wenu, hawa wabunge wenu wanaweza enda aje kufukuza Rigathi Gachagua ati amenunua shamba Meru? Ni ujinga si ujinga? Sasa mimi kama ningekuwa na shamba Meru na nimejenga na niko naibu wa rais, si ningekuwa karibu na nyinyi? Mbona hawa wanasikia vibaya nikiwa nyumbani? Sasa mimi niseme hiyo shamba yangu ninunua, nitajenga, mtakuwa mkija kuniona hapo. Neguo. Si ndio? Kasongo na watu yake wameze wembe. Mimi niulize, huyu Ruto alituahidi mambo mingi. Hakuna barabara hata moja amejenga hapa Meru. Hakuna stima ameunganisha. Hakuna project yoyote inaendelea. Sasa kesho anakuja ati mkutano ya maziwa kudanganya wakulima. Mtasikiza uongo? Mtasikiza uongo? Mimi nataka watu wa Meru wakuwe kama watu wa Embu. Yeye alikuja pale Embu, kanisa ya Catholic, akaanza kuongea uongo. Waembu wakamwambia hatutaki uo. Akija hapa Meru kesho akianza kudanganya wakulima, mmwambie hamtaki nini? Ni muongo si muongo? Sasa watu wangu wa Meru, mimi ni mtoto wenu. Mimi nataka tuungane na tusikubali Kasongo atugawanye. Kura ya watu ya Meru ikiwa peke yake haina maana. Ya Waembu ikiwa peke yake haina maana. Ya Wakikuyu ikiwa peke yake haina maana. Ile kura itatusaidia ni sisi Wakikuyu na Wameru na Waembu kushikana kama simiti. Tumekubaliana na huyu.